Nikarudishwa, nikapewa deti tena mwezi mwingine, nikaambiwa nije nionane na daktari. Sikufaulu pia kuonana na daktari, nikapewa tena deti nyingine ya mwezi wa tatu tena. Niliporudi sasa ndo nikaambiwa nifanye tena CT scan ya tumbo na nipime damu. Nilivyopimwa nikapatikana niko na hii kansa imesambaa sasa, imeshika mpaka kwenye ini, na mimi ni maskini, niko na watoto wanitegemea, wao ndo kila kitu kwangu. Mimi ndiye mzazi wa peke yangu, sina mtu, sina mume wa kunisaidia. Naomba ndugu zangu, atakayeona video hii yoyote, kwa hisani yenu unisaidie na mimi. Mtoto wangu ni mdogo, ana mwaka mmoja tu na miezi 5. Sijui hata nitaanzia wapi, sijui nitamaliza wapi. Imekuwa matibabu yenyewe ni kila nikienda ni baada ya siku 21 niende nikafanyiwe chemotherapy. Chemotherapy ni pesa. Sasa hizo siku 21, kila siku 21 mimi hizo pesa nitazitoa wapi? Na nimeambiwa lazima isiache hata siku moja, na nikiangalia hivi sina uwezo, ndio maana nimetuma, naomba kurekodi hii video, atakayeiona yoyote yule atakayeguswa na video hii aweze kunisaidia nipate msaada, nipate matibabu. Na pia hii pipe yanisumbua, imejivuta imerudi ndani, yatakikana pesa. Pipe peke yake ni shilingi 15,000, nimeambiwa hivyo. Sijamwona daktari, sijalazwa hapo, sijafanyiwa chochote. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu mweze kunisaidia na mimi.
Kama tulivyosikia kilio cha dada yetu, yuwaomba tumsaidie ili aende akamalize chemotherapy zake, na amebakisha session 4, na pia yuwahitaji pipe ili iende kutolewa ile pipe aliyowekewa sio ya chakula, ni kama ambao ni ya choo, hiyo hiyo ndio ya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Napenda kuchukua fursa hii kuwaomba ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, muweze kumsaidia dada yetu huyu. Dada yetu huyu ni kipindi kirefu ameweza kuumwa na alikuwa akituita, lakini sikuweza kufika kumtangazia kwa kipindi kirefu, na hata leo pia sikuweza kufika kumtangazia, lakini alhamdulillah kikundi chetu cha Ummahat Charity Group alhamdulillah wameweza kwenda kumtangazia. Na hapa napenda niwaambie wale ambao waliweza kunitumia video zao nyingi, wengine wakinitumia video za changamoto za madrasa, wengine changamoto za misikiti, wengine changamoto za wagonjwa, na nikawaambia kwamba siwezi kuwaangazia wala kuwatangazia ila nifike pale mulipo nyinyi. Ikiwa ni msikiti nifike pale kwenye msikiti, ikiwa ni madrasa nifike pale madrasa, ikiwa ni mgonjwa nifike pale alipo mgonjwa, au mgonjwa aje pale nilipo mimi. Lakini tukija kwa dada yetu huyu, utaona kuwa nimeweza kumwangazia pamoja na kuwa hakuja nilipo mimi wala mimi sikwenda alipo yeye, bali nimetosheka tu na video iliyotangazwa na akhawati wetu ambao ni kikundi cha Ummahat Charity Group. Nasema kwamba kikundi hiki ni kikundi ambacho kwamba sisi twafanya kazi nao pamoja na tumekiamini. Kwa hivyo wakati wote ikiwa wameweza kumtangazia mgonjwa, basi sisi huwa hatuna namna ila ni tumwangazie mgonjwa kama yule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko hapa Bamburi kwa ajili ya dada yetu Nana ambaye ni mgonjwa na atatueleza matatizo yake inshallah, ili tuweze na yeye kumsaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi kwa majina naitwa Nana Muhammad Ali. Mimi ni mgonjwa, nimepatikana na mtihani wa kansa. Ilianza nikiwa sijui, nilianza kutapika kwanza, nikaenda hospitali hizi zetu za zahanati ndogo ndogo. Kila nikienda nikawa naambiwa niko na asidi nyingi na ulcers, natibiwa ulcers na acid. Basi ikaendelea. Wakati huo kulikuwa kuna mgomo wa mahospitali yote ya government yale makubwa. Basi ikaendelea hivyo mpaka ikafikia wakati kila nachokula sasa hakipiti kabisa, natapika, hata maji imekuwa ni sumu kwangu, nikinywa pia nao inayatoa. Ikawa sili chochote, nikakaa miezi 5 bila kutia riski, kila nachokula nakitoa, ndugu zangu. Ikabidi nikazidiwa, nikaja watu wakaja wakasaidia, wakanipeleka hospitali. Kwenda Malindi hospitali kwanza, nilivyopimwa nikapatikana niko na uvimbe. Uvimbe ule madaktari wakanambia hatutokutibu chochote, kwanza uende ukafanywe endoscope na ndio tujue tatizo ni nini na huu uvimbe umetokamana na kitu gani. Ndio ikabidi niende kufanyiwa endoscope, kufanyiwa mchango. Nikaenda Afya Hospital, nikaenda nikafanyiwa endoscope. Wakati nasubiri majibu ya endoscope, niliambiwa baada ya siku 10 ndio nitapata majibu ya endoscope. Nikazidiwa, hali yangu ikawa mbaya zaidi, manake ilikuwa hakuna ninachotia isipokuwa ni maji peke yake ndio nawekwa kwenye mwili wangu. Sasa nilipopelekwa Malindi tena hospitali, ikabidi wakasema huyu itabidi tumfanye operation, tumweke pipe ya kumsaidia chakula. Nikawekwa ile pipe. Nilipowekwa ile pipe, kumbe ilikuwa sio, ni tofauti, si ya chakula, ni ya choo. Imefikia sasa siku ya kutoka, nikatoka nikamaliza hospitali na nikarudi kupata majibu yangu. Nilipopata majibu nikaambiwa naanza kansa. Nilipoambiwa naanza kansa, moja kwa moja nikaja Mombasa, nikaletwa Mombasa. Kufika huku Coast General wakasema ni kweli, nikaambiwa nifanye CT scan ya tumbo, nipimwe na damu, nikafanyiwa. Lakini cha kusikitisha, hospitali yetu ikawa ni mambo ya kunipeleka nenda rudi. Nikarudishwa, nikapewa deti tena mwezi mwingine, nikaambiwa nije nionane na daktari. Sikufaulu pia kuonana na daktari, nikapewa tena deti nyingine ya mwezi wa tatu tena. Niliporudi sasa ndo nikaambiwa nifanye tena CT scan ya tumbo na nipime damu. Nilivyopimwa nikapatikana niko na hii kansa imesambaa sasa, imeshika mpaka kwenye ini, na mimi ni maskini, niko na watoto wanitegemea, wao ndo kila kitu kwangu. Mimi ndiye mzazi wa peke yangu, sina mtu, sina mume wa kunisaidia. Naomba ndugu zangu, atakayeona video hii yoyote, kwa hisani yenu unisaidie na mimi. Mtoto wangu ni mdogo, ana mwaka mmoja tu na miezi 5. Sijui hata nitaanzia wapi, sijui nitamaliza wapi. Imekuwa matibabu yenyewe ni kila nikienda ni baada ya siku 21 niende nikafanyiwe chemotherapy. Chemotherapy ni pesa. Sasa hizo siku 21, kila siku 21 mimi hizo pesa nitazitoa wapi? Na nimeambiwa lazima isiache hata siku moja, na nikiangalia hivi sina uwezo, ndio maana Nimetuma, naomba kurekodi hii video, atakayeiona yoyote yule atakayeguswa na video hii aweze kunisaidia nipate msaada, nipate matibabu. Na pia hii pipe yanisumbua, imejivuta, imerudi ndani, yatakikana pesa. Pipe peke yake ni shilingi 15,000, nimeambiwa hivyo. Sijamwona daktari, sijalazwa hapo, sijafanyiwa chochote. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu mweze kunisaidia na mimi.
Kama tulivyosikia kilio cha dada yetu, yuwaomba tumsaidie ili aende akamalize chemotherapy zake, na amebakisha session nne, na pia yuwahitaji pipe ili iende kutolewa ile pipe aliyowekewa sio ya chakula, ni kama ambao ni ya choo, hiyo hiyo ndio
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.